Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo ni darsa ya pili ya surati Naba, na tulisimama jana katika aya ya saba. Aya ya saba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waljibala autada. Tumesema aya za mwanzo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun anin naba'il azim. Mim shadda na nun shadda hizi unazitia ghunna zake, unadhirisha ghunna katika mim. Kila penye mim na shadda na nun yenye shadda marejeo haya ilete ghunna, idhhar al-ghunna ala nun al-mushaddada wa idhhar al-ghunna ala al-mim al-mushaddada, unadhirisha ile ghunna, ile sauti inatoka puani ile. Amma yatasaalun anin naba, nun hapa pia mim mwanzo na pili nun, anin naba'il azim. Hapa tafsiri yake tumesema an madha, kuhusu jambo gani? Unakasari nyuma shekhe, hapa tutakukera. Jazakallah khair, asante. Amma yatasaalun, an madha yatasaaluna, kuhusu jambo gani wakikaa wakiulizana ulizana, wakipingana, wakijadiliana. Anin naba'il azim, kuhusu habari iliyokuwa kubwa kabisa, habari kuu hii, habari muhimu. Na naba huwa alkhabar, lakini alkhabar nyepesi, annaba inakuwa habari iliyokuwa muhimu. Annaba, habari zilizokuwa muhimu. Annaba alazim hapa ni siku ya Kiyama. Hal tutafufuliwa kweli? Tutahesabiwa kweli? Au mtu akishakufa ndio akishakufa? Haya ni mambo majadiliano yalikuwa baina mushrikina wa Maka wakijadiliana, na hizi aya zimekuja kwa ajili ya kuweka sawa na kuwafahamisha. An-naba al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun, jambo ambalo wao wanakhtilafiana. Kuna wanasema tutafufuliwa, kuna wanasema hakuna kufufuliwa. Tukishageuka mafupa yaliyokushaoza yakageuka mchanga, tutakuja kufufuliwa tena? Akamba naam, utafufuliwa na utatiwa motoni. Hivi alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokuwa wakileta kejeli na jeuri kuhusu jambo hili. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, ataifufua yule aliyeanzisha mwanzo kuiumba, kuirejesha tena ni nyepesi zaidi kuliko kuumba mwanzo. Kuumba mwanzo from nothing, kutoka na hakuna kitu, lakini kuumba mara pili kutokana na kitu kilichokuwepo mwanzo. Na binadamu kila anayekufa akishazikwa, kila kitu kitaoza, kitapotelea mbali, ila kijifupa kiduchu chini ya uti wa mgongo hapa kinaitwa ajab dhanab. Hichi ajab dhanab hiki kitabakia mpaka siku ya kufufuliwa tena, yataponyesha mvua kidogo kidogo, halafu akakusanya kusanya kiwiliwili cha yule mtu chote kitakusanya tena kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, halafu kisha atarejeshwa afufuliwe tena kama ilivyoumbwa mara mwanzo. Kwa hivyo wao wanakhtilafiana jambo hili, kalla, sivyo hivyo, wasikae kikhtalafiana bure. Sayalamun, watajua karibu. Thumma, kisha na sisitiza tena, thumma kalla, sivyo hivyo, wasikae wakigombana na kukhtilafiana na kukataa jambo hili. Mwenyezi Mungu mwenyewe kishaweka ahadi kwamba atawafufua watu. Thumma kalla sayalamun. Alafu ndo tukasema kwamba mambo tisa yanayofuatia yanayotajwa hivi sasa ni kumfahamisha huyo binadamu anayepinga kwamba hakuna kufufuliwa, atizame haya mambo makubwa niliyoumba mimi, yalikuwa makubwa kuliko kumfufua binadamu. Alafu atizame kuna kazi kubwa gani ya kumrejesha tena akishakufa. Alam naj'alil ardha mihada, tukaelezea jana. Je, hatukuifanya ardhi kuwa ni pahala ambapo Pa kuweza kuishi maisha yake binadamu na viumbe vyote vingine vyenye kuishi kwenye ardhi. Mihada amemtengezea mumahad libni adam wa limakhluqati llahi jamia, wanaoishi katika ardhi wamefanyiwa ardhi ili waweze kuishi. Naam, mumahad lahu, imetengenezwa, imetandikwa, imefanywa ngumu, imetiwa kile anachokihitajia binadamu, mchanga, mawe na vitu vyote ambavyo wanahitajia kwa kuweza kupandisha miti na kuweza kula, akaweza kuishi maisha yote. Barabara akafanya njia za kupita na kwenda na kurudi. Haya mambo yote yamefanyiwa barabara. Ardhi hii mihada. Halafu ardhi hii ili siumbe yumbe katikisika tikisika ikawaangusha angusha watu, wakasema alafu waljibala autada, ardhi hii alam naj'al ardha mihada. Halafu pale pale waljibala autada ni mambo mawili yenye kuhusiana hapa, kwamba ardhi imetandikwa, imefanywa madhubuti, imethibitishwa. Kwa nini? Kwa jibali, milima imetiwa, imekwenda chini kwa ajili ya kuizuia ardhi antamida bikum, imewekwa hii, imetiwa majabali haya isije ikakuyumbisheni yumbisheni. Kwa hivyo imethibitishwa. Kwa hivyo autad, watad, vigingi vile vinavyopachikwa katika nini kuzuia hema, ni kitu cha kizuizi cha kuzuia kile kilichowekwa juu. Kwa hivyo majabali yamekuwa kama ni watad, autad ni vigingi vya kuzuia ardhi, ni uthibitisho wa ardhi kutokana na majabali yaliyokwenda chini. Na hiyo ndio kwa maana akasema katika nyingine, waljibala arsaha, na majabali na milima ameifanya ndio kuithibitisha isende. Arsaha rasu, pahala penye kusimama vyombo vya baharini, marsa rasu, kama bandarini mfano, au marsa asli yake ni neno nanga. Marsa ni nanga ambayo inaithibitisha chombo katika maji kiweze kisichukuliwe na maji, ikawa thabiti, imezuilika kutokana na nini? Nanga ile. Kwa hivyo ndio maana yake arsaha, kwa maana kama kwamba majabali ni nanga za kuzuia ardhi isipasuke pasuke, ikawayumbisha watu, ikawaangusha watu. Kwa hivyo waljibala arsaha. Halafu baada ya hapa waljibala autada, na majabali kama ni vigingi, kwa hivyo inafahamika maana hapa. Halafu inakuja aya 8, wa khalaqnakum azwaja, wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni azwaj, kwa ni jozi wawili wawili, pairs, mnakwenda kwa pamoja. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola ambaye amejalia kila kitu kwa viwili viwili, kwa pairs, kwa jozi, kullaha, kila kitu, mimma tumbitu ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun, hakijabakisha kitu, yenye kupandishwa katika ardhi, yenye kuoteshwa katika ardhi, jike dume, azwaj, wa min anfusihim, na nafsi zao, na kila makhluk umbwa venye roho na visiokuwa roho, venye kwenda, venye kusita, venye kukaa, visiokwenda, venye maisha, visiokuwa na maisha, venye roho, visiokuwa na roho. Leo ukitizama asli ya kila mada yoyote ile, any element yoyote imeumbika kwa nini? Kwa positive na negative particles, protons and electrons, au sivyo? Na hii ndio maana yake azwaja. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, خلاص, kila kitu. Ikiwa ukaenda katika miti, mimma tumbitu ardh, ikiwa wenyewe min anfusihim, na wanyama na kila wenye roho, anakusudia hapa kila wenye roho, wa mimma la ya'lamun, wasiojua. Kwa hivyo yahtaju ila at-tasbih lillah, subhanak ya rabb, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Tayib, wewe jitizame nafsi yako, ungelikuwa umeumbwa midume mitupu ulimwenguni hapa, kwanza wangezaliana vipi? Wakakithirika watu, hilo moja, au mijike watupu, itakuwa hatari. Hapatozidi watu, wakishakufa ndio mshaondoka na dunia imekwisha. Mwenyezi Mungu anataka ile nao ya binadamu iendelee kuishi.
Nao ya kila kinyama ya kila nini pate takathur, reproduction iendelee, ili nini maisha yaendelee mpaka siku waliowekea ahadi ya kuondoa ulimwengu huu na kuondoa kila kitu na kuangamiza kila kitu. Kwa hivyo hiyo ndio lengo lake kubwa, kwamba albaqa linnaw, kubakia kwa ile aina ya kitu. Ng'ombe abakie ng'ombe mpaka siku ya Kiyama, binadamu abakie binadamu mpaka siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu kwenye binadamu wenye akili nyingi amejalia kwamba kila kitu kwa azwaji ndio lengo na sababu ya binadamu kukithirika. Sababu ya kukithirika. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Hiyo kwamba ishakwenda kinyume na mpangilio kwamba lazima dume na jike zikutane pamoja ili kupatikane wingi wa kile kiumbe aina ile, lazima waingiliane, positive negative, dume jike. Na hiyo kaweka ndio kaida kwamba iwe ndio hivyo, ndio rule aliyoiweka katika viumbe iwe ndio vile, ikiwa nyama ikiwa binadamu. Lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo, kamleta Adam bila hichi bila hichi, bila dume bila jike, akamleta Hawa kutokana na dume, akaleta watu wote. Subhana alhamdulillah, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, kutokana na Adam kamuumba mpea mwenziwe, jozi mwenziwe, au sio? Partner wake, au sio? Wakufungasha naye. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, akaeneza, wabatha, akaeneza, minhuma, kutoka wao wawili, rijalan kathiran wa nisaa, wanawake wanaume wengi na wanawake, yani wa nisaan kathira pia Lakini sasa aina zilizokuweko zote za kuja kwa binadamu na kuendelea kubakia eneo ni aina nne tu. Ema aje bila baba wala mama kama alivyokuja Adam, na hili jambo kwa kiumbe akikaa akifikiri kwamba hiki haiwezekani kwa akili yake yeye, lakini Mwenyezi Mungu kaumba vile bila baba na mama. Possibility ya mwanzo. Possibility ya pili kwamba aje mwanamke aje azaliwe bila kuwa na mama, na hivi ndivyo alivyokuja Hawa. Possibility ya tatu kwamba kuzaliwa kwa kiumbe kipya iwe kutokana na baba na mama, na ndio sisi sote tuko hali hiyo, na ndio yenye kujulikana. Wanaopinga wakapata laws za wakafiri wanaokufuru wanasema kwamba sisi asili yetu kutokana na kima, binadamu hajaa mwanzo wake Adam, tume develop katika evolution tukafika tulipofika. Sasa mbona hiyo evolution haiendelei? Basi imesimama kwenye akili yako wewe unaoishi miaka hii ya karne hii, haiendelei kama kitu kingine kilikuwa bora zaidi Waulizwe wenye kuleta theory za evolution, kubadilika kwa mambo na viumbe. Na hali ya mwisho iliyobakia aje kizazi bila ya baba, na hivi ndivyo alivyokuja Isa. Kwa hivyo aina nne tu, na Mwenyezi Mungu ameziweka zote hizi kwamba kuonesha kwamba mimi naweza kufanya ninachotaka, lakini nimekujalieni nyinyi mweze kuzaliana na mpate starehe ndani yake na mpate mapenzi baina yake, na haya yote kajalia kwa ajili ya masala kwa kumkirimu binadamu kumfanyia hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza kufanya atakavyo. Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha, anamtunza na kumpa kwa anayemtaka. Binadamu asiitie hodari akasema mimi tazama mitoto yangu yote midume, kwani wewe nani? Na mwingine anasikitika, mimi watoto wangu wote mijike. Na wengine maskini leo mwaka 7 au 8 hajapata mtoto. Yahabu, anatoa hiba. Hiba ni anatunza bila sababu yote. Sifikiri maji yako unayotoa ndio sababu, abadan. Mmoja leo alikuwa akiniambia asubuhi, watu wananiambia leo mwaka mzima mpaka leo wewe nini wewe, labda wewe hivi hivi mpaka leo hujapata mtoto. Kwani mimi nani mbele ya Ibrahim alayhi salam au mbele ya Zakaria? Wameomba dua mpaka wamechoka na wakaendelea mpaka mwisho anafika mtu mzima miaka 100 na kitu, Nabii Ibrahim akapewa mtoto Ismail na Ishaq, akasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, namshukuru Mwenyezi Mungu, namhimidi Mwenyezi Mungu aliyenipa hiba.
Jamani, hii kupewa ni tunza, unatunzwa na Mwenyezi Mungu, sio kwamba uhodari wako hamna. Mimi dume kidume kweli kile, tazama watoto wake, abadan, achana naye maneno ya kufra. Yahabu liman yasha, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, juu ya utu uzima wangu. Zile sababu zote za kuweza kuzaa zimeisha, zimeshakufa, maji yangu hayana nguvu ya kuleta watoto. Ala alkibar, kanipa Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mwenye kusikia dua. Na yule Zakaria kapiga kelele, we ya Mwenyezi Mungu, tazama ishtaala rasu shaiba, nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi, nywele zangu zishapiga weupe, walam akun biduaika rabbi khafiya, walam akun biduaika shakia. Ndio, sijawa mie mtu nilikuwa mpungufu kwa kukuomba, yani miaka yote alikuwa akiomba hajajibiwa, ila alipokwenda kwa Bi Maryam anayemlea akaona mna matunda mazuri mazuri, akamwambia wewe Bibi Maryam, haya umetoka nayo, kuna mwanamume anakuletea vitu hivi au nani? Anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Ala, kumbe kakimbilia mbio kwenye mihrabu yake, kaingia na sali hunalika pale pale, daa Zakaria rabba, akataka mtoto, akaambia yadha, na kateremka malaika pale pale akimbashiria utapata mtoto na mwite Yahya. Utu uzimani ukisoma kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya inna wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anaomba ya Rabbi, miaka yote nishakuwa mtu mzima, mimi nataka nini? Watoto wangu warisiwe na mtu ambaye ataongoza katika dini, niletee yarithuni wa yarisu min ali Yakub, wapate kuendelea kurithi huu utume. Halafu ndo akampa mtoto, kaambia tutakubashiria bi Yahya, lam naj'al lahu min qablu samia. Sasa hawa wamepewa utu uzimani. Mwenyezi Mungu anaposema kwamba anatoa mtoto yahabu liman yasha inasa, anawapa anayotaka, anatunza watoto wa kike tupu, wa yahabu liman yashau dhukura, na anawapa watoto wa kiume tupu, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wapa double watoto wa kiume na kike, watoto wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, anamjalia anayemtaka kuwa ni tasa, hawezi kuzaa. Sasa mtu ana hodari gani? Au kutaka watu wengi wanawacha wake zao kwa ajili ya nini? Mke wangu azai sijui nini. Bado afadhali kama anaenda kumwolea mwingine, alau anayo sababu kwamba yeye anataka mtoto kwetu, lakini kumwacha aende kwa mwingine. Kwa hivyo hapa ukitazama, la hauna hodari, hauna chochote. Mwenyezi Mungu amejalia, waja'alnakum wa khalaqnakum azwaja, nimekumbeni mkiwa pairs jozi, ili mpate nini? Kuishi kwa raha na starehe na furaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoumba katika surati Rum nasoma wa min ayatihi, na katika ishara za utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni nyie kutokana na nafsi zenu, aina yenu wenyewe, aina yenu wenyewe binadamu, azwajan, muwe nini? Muwe pairs. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu baina yenu. Mtu akiwa hajaoa bado hajatulia, anahangaika tu majiani, vichochoroni, lakini ule utulivu unapatikana litaskunu ilaiha pale anapooa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu yawepo mawadda, mapenzi ya ndani kabisa, na rahma na kurehemiana baina yenu. Mwanamume anamhitajia mwanamke kwa mambo chungu zima, kadhalika mwanamke anamhitajia mwanamume kwa mambo chungu zima. Panapatikana nini? Sukun, utulivu. Panapatikana mawadda, mapenzi ya ndani kabisa, yanapatikana rehma, kurehemiana na kusaidiana mambo chungu zima na kuhurumiana, wa rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika mambo haya ni ayat, dalili za kuonesha kwa wale watu wenye kutafakar, watajua nini maana wa khalaqnakum azwaja, wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni kwa jozi. Hakuna mmoja hapa atasema sisi tunataka tuwe midume tupo katika ulimwengu. Manake faida gani? Wanawake sasa midume na haina maana, bora tungekuwa wanawake peke yetu. Uongo la hawaongo wala hawaongo, wote wote wanataka wawe wanaume na wanawake wote, hauongo. Kwa nini? Kwa sababu ndo utaratibu Aliojalia Mwenyezi Mungu kwamba lazima tuwe hivyo. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha kullaha, kila kitu visivyokuwa na uhai leo, kila kitu kuna positive na negative, chochote kile, kila jambo lolote unaliona asili yake kutokana na mada fulani, element ile na positive na negative. Ukija kwa binadamu, kwa wanyama, unaona kwamba nini, kuna wanaume na wanawake, jike dume, zinapokutana pamoja, chromosomes zinapokutana pamoja, urithi ukachukuliwa kutokana na kwa mwanamke na mwanamume, likapatikana offspring, vizazi ambavyo vinachukua quality ya wazee, na hii ni hikma kubwa ndani yake. Mzee anafurahi anapomwona mtoto wake katoka kama yeye mwenyewe. Hata Waarabu wanasema hadha shibl min dhalika al-asad, this cub from that lion, kitoto cha simba huyu kutokana na yule simba yule baba simba, anafurahi tazama mtoto wangu alipotoka, anafurahi. Naam, ndio. Sasa ile furaha tunaipata kutokana na kupata watoto ni malengo ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimu binadamu kwa kumtunza kitu hichi. Naam, wa khalaqnakum azwaja. Tutasimama katika aya hii inshallah. Waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum subata, na tukakufanyeni kulala kwenu ni mapumziko. Fikiria namna gani wewe unavyohitajia kulala kwa ajili ya mapumziko ili upate nguvu za kuendelea na maisha kwa siku ijayo nyingine, siku mpya unaoikabili na amali mpya na vitendo vipya na matumaini mapya na mambo mengi mapya inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.